Mjini kuishi kwingi kuona mengi. Hapo baada ya kutoka kwenye ngazi za SGR mtu anashuka katika vitu hali ya namna hii. Dar es Salaam ambapo tutajiunga na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuelekea Rufiji kwenda kuangalia yale yaliyotendwa na Mheshimiwa, naye tunataka tumsikie angalau mawili matatu kwa yale ambayo aliyotenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa kwa wananchi wa Tanzania. Karibu sana.
Asante. Mimi kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CHAMATA Association mkoa wa Morogoro, nafurahishwa sana na mambo anayofanya Mheshimiwa Rais, na yapo mengi sana tukiyasema sasa hivi tutakesha, ndugu yangu. Tuko kwenye SGR sasa hizi tunaelekea Dar es Salaam, tumetoka Morogoro saa 3 dakika 50 mpaka dakika hizi tunakaribia kushuka tu hapo. Tuseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, apate kuyatekeleza na mengine yote aliyoyakusudia.
Neno moja kwake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunasema hivi, CHAMATA Association 2530, fomu ni moja, ushindi ni lazima, kazi iendelee. Alipo yeye na sisi tupo.
Nilijua kutoka kwako. Haya, shukrani jazila, asante sana. Mheshimiwa Katibu, una lipi la kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa sasa hivi una enjoy kazi ya mikono yako ndani ya SGR? Lisali moja na nusu ndani ya vipi, unasemaje kuhusiana na kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Niachie hapo kwa huyo dada wa dukani hapo.
Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya ndani ya nchi yetu. Ukiangalia kwa mfano matunda ambayo tunaona kama haya SGR,
Haiko kutoka na fomu zile ingekuweka moja kwa moja ingekuwa kitambulisho.
kwanza tunaondoka Morogoro saa 3 dakika 50, kutoka dakika 50 beti lazima chombo kiwahi na tunajua kufika Dar es Salaam saa 5 dakika 40
Sasa kitambulisho kimetengenezwa huko. Eh. Inatengenezwa huko.
Sema sasa sikia.
bado dakika 20.
Umesikia? Umesikia mwenyekiti wangu?
Utatengeneza fomu anatoa kwenye simu ataenda.
Umesikia?
Eh.
Hapa nawazaje?
Atuongeze
Tukianzisha fomu alafu sisi twende hadi kwa Mchengerwa, tukirudi tutafanya naye mawasiliano kwa sababu timu yote itaondoka.
kuanzia saa 5 saa 5 saa 7.
Nani Pendo ataondoka, katibu wa taifa, yaani wote pale
Neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa
Wote tunaondoka wale.
tutaondoka.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuzungumza kwa
Kwa hiyo tukilazimisha leo, kesho au kesho kutwa tukipata tunaweza, lakini sasa tutatumia nguvu kubwa,
Mheshimiwa Samia sio muda huu zile
Namna ni kila kampa.
au sio? Yaani mawasiliano ya kawaida bwana,
Tena hata kama leo ungekuwa na nani hivi unaweza ukajoin na sisi.
Lakini tuko na Mama Sabrina hapa tunamuona kwa muda huu. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kwa muda huu tupo katika safari hii kuelekea Dar es Salaam ambapo tutakuwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kwenda Rufiji kuangalia yale yaliyotendwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine bali ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tuwe na kuwa na amani.
Hapa tupo miongoni mwa wakina mama hawa. Tunataka tuelewe ni jinsi gani ambavyo anavyomfahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, unaitwa nani? Abi Agnes. Basi vipi, unaonaje kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania?
Yaani tena ukisema Mama Samia, roho yangu inapata furaha sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni shupavu, ni mwanamke ambaye anaendesha jahazi kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea. Wanawake tulikuwa tunajiona tuko chini, lakini kumbe wanawake tuko juu. Nampongeza sana mama kwa kazi nzuri anazozifanya. Tunaona jinsi ambavyo anajali wananchi wote bila kujali jinsia. Nampongeza mama, natamani aendelee mitano tena kiukweli. Nampenda sana mama Samia.
Ikiwa sasa unampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa kama ni mwanamke mwenzako ambaye ndiye anayepiga mwingi, lipi ambalo unaweza kulielezea ambalo alilofanya mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio kubwa sana kwa Tanzania?
Mama amefanya mambo mengi kwa kweli. Mama Samia Suluhu Hassan ameboresha madarasa ili watoto wetu wasome.
Madarasa. Sawa sawa.
Elimu bure jamani, afya ndio usiseme, miundombinu, usafiri.
Sawa sawa. Usafiri.
Kama hivi sasa hivi tumekaa kwa raha, lisali moja na nusu nafika Dar es Salaam.
Ni ajabu.
Ni ajabu sana. Kwanza na sisi tumeshajiona kama wazungu vile.
Basi neno moja kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, neno moja kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hapa tuko katika safari kuelekea Rufiji mpaka Mtwara kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwenda kuangalia yale ambayo yametekelezwa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tunaelekea katika safari na Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, kuelekea Rufiji kuangalia kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafurahia namna ambavyo mama anavyopiga mwingi kwa Watanzania kuhakikisha kwamba Mtanzania anaishi katika maisha mazuri kabisa kabisa. Mimi Abdalla Hamid Abdalla Mkanani nikiripoti toka eneo hili la tukio katika stesheni ya SGR. Shukrani jazila, asante.
Unaweza kaendelea kuchukua nyingine tena.
Niko na mheshimiwa hapa. Vipi, unaonaje utendaji wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Kweli utendaji wake ni mzuri sana na tunazidi kumwombea aendelee kufanya vile vile, aendeleze nchi yetu vizuri, na tunaona maendeleo ni mazuri na usafiri wetu mzuri kama hivi tunaenda kwa haraka.
Na leo ni safari ya kuelekea Rufiji, tukienda kujiunga na Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI. Vipi, umepokeaje safari ya siku hii ya leo?
Yaani kwa kweli nimepokea katika hali ya uzuri sana, na hivi tunasafiri na kwenda huko tukasikilize, tukafanye yaliyofanyika kule kwa kadiri itakavyowezekana.
Shukrani jazila. Wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, ni haya tunawaangazia kwa muda huu. Ndiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameyatenda haya kwa Watanzania. Tunaposema kwamba mama ameyatenda.